Karibu DMENDTV tuweze kufahamu ukweli kuhusiana na tembo. Tembo ni moja kati ya wanyama wakubwa ambao wanapatikana maporini na wengine hupatikana katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya utalii mdogo yajulikanayo kama zoo. Ukweli ni kwamba tembo ambao wanapatikana barani Afrika na tembo ambao wanapatikana barani Asia wametofautiana haswa zaidi katika swala zima la maumbile yao. Tembo wa Afrika inaonekana ni tembo ambao ni wazito lakini pia ni wakubwa sana, lakini tembo ambao wanapatikana Asia huwa na maumbile ya kawaida sana. Maajabu ni kwamba tembo wa Afrika imebainika kwamba masikio yao hufanana na ramani ya Afrika, lakini tembo wale wanaopatikana Asia masikio yao yanafanania sana na ramani ya nchi ya India, hasa India ile ya kaskazini. Tembo ni moja kati ya mnyama ambaye hula masaa mengi zaidi. Ili aweze kushiba hutumia zaidi ya masaa 16, na hiyo ni kwa kula tu kwa siku, na hula hadi kilo 300 za chakula ambacho kikawaida binadamu kwa siku ana uwezo wa kula kilo 1 hadi kilo 1.5, yaani kilo 1.5. Tembo kikawaida huishi miaka 60 hadi 70, lakini kuna tembo ambaye alishawahi jitokeza aliyeishi kwa miaka 80. Huyo ndiye aliyevunja rekodi duniani kote na kuandika historia yake ya kipekee ambayo haijawahi kuvunjwa na tembo mwingine yoyote. Pia tembo hubeba mimba kwa muda wa miaka 2, kitu ambacho humfanya tembo kuwa mnyama wa pekee ambaye anabeba ujauzito kwa muda mrefu sana. Tembo ni mmoja kati ya wanyama ambao hawaoni vizuri lakini wana uwezo mkubwa wa kunusa. Uwezo wao wa kuona ni kilomita 2 hadi 3, lakini uwezo wao wa kunusa umbali wa maji yaliko hunusa hadi maili 12. Tembo huwasiliana kwa njia tofauti tofauti pindi wawapo pamoja, hutumia njia ya harufu kuweza kuwasiliana, pia hutumia njia ya vishindo ambavyo huvituma ardhini na tembo mwenzie kuweza kufahamu nini ambacho tembo mwenzake ameweza kumwambia, lakini pia hutoa sauti ambayo husikika kama tarumbeta, na hii ni haswa pale anapohitaji kuwasiliana na wenzake wote ambao wako mbali na kila mmoja aweze kusikia, ndiyo hutoa sauti kwa nguvu, lakini pia huwasiliana kwa njia ya sauti ambayo mwanadamu hawezi kuisikia na wao tu wana uwezo wa kuitambua sauti hiyo na kuelewana vizuri, lakini pia hutumia hata mawasiliano ya ishara kuweza kutambua nini ambacho mwenzake anahitaji ama nini ambacho kimetokea, lakini pia hutumia lugha ya mwili, yaani kwa njia ya kupapasana na tembo mwenzie, kisha huelewana nini ambacho kinakuwa kikielezwa na tembo mwenzie. Tembo ni moja kati ya mnyama ambaye ana ubongo mkubwa lakini pia ni mzito, kitu ambacho humfanya aonekane kuwa ni mnyama mwenye akili, lakini pia ana uwezo wa kutunza kumbukumbu kwa muda mrefu. Moja kati ya maajabu ambayo anayo tembo ni kwamba pindi ambapo inatokea mwenzao kafariki ama amekutana na mifupa ya mwenzao aliyefariki, huendelea kuheshimu mwili wa mwenzao kwa kuhifadhi, kwa kufunikia na vitu vizito kama vile magogo ama kwa kufukia chini. Pia kwa kuonyesha upendo huanza kwa kupapasa mabaki ya mifupa hiyo kwa kutumia mkonge wake. Wakati mwingine hutumia hata eneo la tumbo kuweza kupapasa mwili ama mifupa ambayo inakuwa imetokana na baada ya tembo kufariki. Tembo huwa na sherehe za pamoja, hasa kumkaribisha yule ambaye anakuwa amewapotea kwa muda mrefu sana, kitu ambacho huwatengenezea furaha kubwa na kusherehekea kwa pamoja kwa furaha kwa sababu ya kumrudisha kundini yule ambaye anakuwa alipotea kwa muda mrefu. Na tembo mzee huwa kiongozi kwa sababu wao huamini ya kwamba tembo mzee ana uwezo wa kufanya mengi zaidi na kuwaongoza wengine, kwa sababu anafahamu maeneo mengi, lakini pia anakuwa anajua mambo mengi yanayohusiana na mbuga ama maeneo mbalimbali ambayo anakuwa akiishi, ili kupata urahisi wa kupata chakula, kujikinga na kujua maeneo salama ni yapi. Katika mkonge wa tembo kuna matobo mawili ambayo huaminika ndiyo pua. Basi yeye kwa upande wake hutumia kunyonya maji ili aweze kunywa, na matundu hayo yana uwezo wa kubeba takribani lita 8 za maji pasipo hata kuzimwaga na kuzinywa zote kwa mara moja. Tembo ni moja kati ya wanyama ambao hawana uwezo wa kukimbia mbali sana kwa sababu ya uzito alionao, lakini pia na mwili mkubwa alionao. Ila jambo zuri ni kwamba katika miguu ya tembo wametengenezewa lea laini ambayo huwa kama sponji ili kumnusuru kuumia yeye mwenyewe kutokana na uzito wake, kwani angekuwa na lea ngumu kama vile kwato, isingekuwa rahisi kwake yeye kuweza kukabiliana na uzito alionao.
Tembo ni mmoja kati ya mnyama ambaye ngozi yake ina hisia zaidi pindi ambapo kunapokuwa na joto ama jua kali, hujipakaa vumbi ama kujipakaa matope kwa nia na lengo la kupunguza makali ya jua, kwa sababu ngozi yao ina hisia zaidi kuliko hata ngozi ya binadamu. Pia mikunjo mikunjo ambayo inapatikana katika ngozi ya tembo ni kwa ajili ya kumsapoti yeye ajisikie nafuu katika mazingira ya joto, kwani mikunjo mikunjo alionayo hutunza unyevunyevu ambao humsaidia pia kupooza mwili wake pindi ambapo kunakuwa na joto. Tembo ana meno madogo madogo kwa makubwa ambayo yamejitokeza nje kama vile pembe, na meno hayo mawili yaliyojitokeza nje kama pembe humsaidia yeye kuweza kujilinda pindi ambapo inatokea vurugu kwa kupambana kwa kutumia meno hayo, ama wakati anapotafuta chakula hutumia kubandua magome ya miti pamoja na kuchimba chini, hasa pale anapokuwa ameinama ama kujilaza kwa nia na lengo la kusafisha eneo lake ambalo atalitumia kwa siku hiyo kwa ajili ya kulala. Pamoja na mwili mkubwa alionao tembo, tembo ni moja kati ya mnyama ambaye anaogopa sana sisimizi pamoja na nyuki, kwa sababu ndio wadudu ambao ni hatari kwa upande wake, kwani itakapotokea wamemshambulia ana uwezo wa kujipiga mpaka kufariki kutokana na uzito wa makofi ambayo atakuwa akijipiga kwa kutumia mkonge wake. Tembo anaruhusiwa kuiacha familia yake hasa pale anapokuwa amekaa takribani miaka 12 hadi 15. Hapo familia yake ina uwezo wa kumruhusu kuweza kuanzisha makazi mapya ama kwenda kuanzisha kundi jipya ambalo ataishi yeye na familia yake. Ingawa kama hatuhitaji wala hatukuwa na ulazima sana wa kuihama familia yake, basi huendelea kukaa katika familia yake hadi pale kifo kitakapofikia. Moja kati ya faida ya uwepo wa tembo katika uso wa dunia, kwanza huongeza mbolea katika udongo kutokana na kinyesi chake. Pia husambaza mbegu za mimea tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu tembo akila mbegu fulani huwa hazimeng'enywi, hivyo hutoka kama jinsi zilivyo, na hii hupelekea kuendelea kusambaa kwa uoto wa asili ambao upo maeneo ya mbugani. Pia tembo endapo atakuwa amekula, atakapokuwa amekula aina fulani ya kahawa au maharage na kuzitoa nje kwa njia ya kinyesi, basi huwa ni ghali zaidi. Kama mtu tabahatika kukusanya kilo moja ya kahawa hiyo ama maharage hayo, huuzwa hadi 231,000 kwa kilo moja, yaani $100. Pia moja ya faida ya tembo ni kwamba kutokana na uzito walionao, sehemu ambazo anazokanyaga hubaki na alama ya miguu yake na kutengeneza vishimo vidogo vidogo ambavyo huruhusu udongo kukusanya majimaji ama unyevu kwa muda mrefu, hivyo kufanya eneo ama sehemu ya ardhi kuendelea kuwa na rutuba na kuruhusu mimea mingine kuweza kuota, hasa pale ambapo mbegu itakuwa ikidondoka ama kusambaa. Faida nyingine ambayo hufahamika duniani kote ni kwamba tembo ni moja kati ya wanyama ambao ni hadimu, hivyo huwa kama chanzo cha utalii kwa watu wa nje na watu wa ndani, kitu ambacho husaidia kuongeza mapato ya nchi kwa kupitia fedha za kigeni, lakini pia na fedha ambazo zinazalishwa kwa kupitia utalii. Niseme asante sana, na hii ni DMENDTV. Usisahau kubinya subscribe button. Tukutane katika makala nyingine.